Muda umeyoyoma na sasa wakazi wa Mlima Elgon wameapa mashambulizi ya mwaka 2006 mkono wa buriani. Mashambulizi yaliyoanza kama mzozo baina ya jamii mbili. Wengi wamefariki na wengine wengi hawajulikani waliko. Ni miaka 7 baadaye. Je, maisha yakoje? Vijana hao walio na umri wa kati miaka 6 na 7 wanachuana na kuonyeshana umahiri wao katika mchezo wa kandanda. Huwezi kutambua tofauti zilipo kati yao, kwani baadhi yao wanatoka jamii ya Wasoi na wengine kutoka jamii ya Wandorobo. Lakini kinachowaunganisha na kuwaleta pamoja ni mchezo huu.
Mambo ya mashamba ilianza mwaka wa 1989. Wakati ilianza wakakawa hiyo mashamba kwa upande ya upakuzi. Wakati ya sasa watu Ndorobo wakaanza kuwa na upakuzi sasa, wakaanza kuwa watu ya Soi. Wakaanza kuwa hivyo mpaka 1992.
Uhasama huu unadaiwa kuchochewa na mzozo wa umiliki wa ardhi katika eneo la Mlima Elgon, na yaliyopita kwa wakati huo yamesaliwa kuwa masimulizi tu, wengi wakipendelea matukio hayo yasalie katika kaburi la sahau. Jacob Patrick Komon, kakake aliyekuwa kiongozi wa kundi la Sabaot Land Defence Force, Wycliffe Matakwei Komon, amedhoofishwa na mkondo ambao maisha yake yamechukua. Akiwa na umri wa miaka 45, alishikwa mwezi Julai mwaka 2008 kwa madai ya kuhusika na SLDF.
Watu wakachanganyikiwa, na mtu alikuwa anauza ng'ombe yake anaenda nunua ni silaha. Ni shamba sasa iende. Ndio watu wakatoroka hivyo. Tarakea, wengine wanatarakea msituni, wengine Ndorobo naenda huko. Ndorobo sasa uko form group ya nini? Moorlands. Watu ya Soi nao waka form hawa Land Defence Force. Ilikuwa ni hao tu kuform ya kupigana kwa hii shamba.
Huku nyuma alikuwa ameacha mzigo wa mke mmoja na watoto 9. Na kama kuongeza msumari wa moto kwenye donda sugu, familia yake ilikosa makao na baba wa nyumba ambaye ndiye aliyekuwa tegemeo la pekee katika kuhakimu kimaisha. Kiini cha mzozo huo ukiwa masuala ya ugavi wa shamba. Kinaya ni kwamba kwa sasa hana shamba, licha ya kwamba damu ya wengi ilimwagika katika kutetea ardhi kwenye eneo hilo. Natija ya yote haya ni kusalia kuishi chini ya nyufa hizi, kumbukumbu tosha za masaibu yaliyopita.
Kwa maneno inafanyika sasa fire fire tu. Ilikuwa hakuna break.
Hali ya utulivu iliporejea kwenye Mlima Elgon, pana mwanya mkubwa ulioachwa, mwanya ambao kina mama wanaujua pakubwa. Hii ni kutokana na wengi kati yao kusalia kuwa wajane, huku wakiachwa na jukumu kubwa la ulezi. Hiki ni kisa cha Jane Chepkwemoi aliyekuwa mfanyabiashara mashuhuri kutoka eneo la Chebiuk. Alikuwa na nyumba 32 alizokodisha, mbali na kuwa na duka, hoteli, karakana na vipande vya ardhi alivyoachiwa na marehemu babake.
Kwanza sisi wenye tulitoka Mlima Elgon tuliumia, tulifikiria tumehama nchi kama majirani, tuliumia. Sisi hatukujua mambo vile ilianza. Sisi sasa kama wamama tuumizwe tu hivi mpaka tunataka tuache watoto wetu, hakika mbele ya Mungu. Na nikumbuke jinsi ninalala njaa na sijalala njaa ndani ya maisha yangu. Mpaka hata imenishinda kuelezanga mambo zingine, inanipatia mawazo.
Kando na kovu alizoachiwa na SLDF, mtoto wake wa miaka 14 alinyajisiwa mbele ya macho yake na kupachikwa mimba. Naye pia akanajisiwa mbele ya macho ya mumewe ambaye sasa hamtamani tena. Kwani tangu wakati huo penzi lao liliingia nyufa na kulififisha pole pole.
Jambo ambalo miaka 7 baadaye linaendelea kumfuata kama vile jinamizi.
Na nirepiwa ambaye sijafanya usherati tangu nisaliwe na mama yangu na nikapata mateso kama hii. Watu wanaumia, tuna taabu sisi wa mama. Tafadhali tu, hata kama kuna njia ingine, sisi tunaomba tu serikali watusaidie, kwa sababu kwa hakika mbele ya Mungu tuliumia ya kutosha. Ingawaje support line walituumiza, militaries nayo wakakuja tena wakatuumiza, tukakufa watu wengi. Maundi alikuwa napa Sasur.
Asilimia 80 ya wanawake kutoka eneo la Cheptais, Kapsekuoni, Kopsiro na hata Sasur ni wajane. Asilimia 50 ya kina mama hawa wana virusi vya ukimwi na hata maradhi ya kifua kikuu, wakiwa wamenyoshea vidole vijana wa SLDF kwa kuzivunja nyumba zao.
Ninakaa tu pamoja na hao, lakini sasa mzee ndiye analala mahali pake kwa sababu hatukujua hao vijana pengine walikuwa na ugonjwa.
Mzee anakuchukulia kivipi?
Hata hawezi kunishughulikia. Hakuna mashughuliko yenye anaweza kunishughulikia sasa.
Nyimbo hii huenda inaashiria bashasha. Sawia na jinsi vicheko hivi vinakolea, lakini ndani yake kuna mfumo mzito wa hisia unaowalenga mama zao, hasa ikizingatiwa kuwa wengi ni watoto wa mzai mmoja pekee, kufuatia unyama waliotendewa mama zao na wanachama wa kundi la SLDF na hata wanajeshi. Wengi wamesalia kujiuliza, hili la Sabaot Land Defence Force lilianza vipi? Na je, silaha zote zilizokusanywa chini ya himaya ya kikosi cha wanajeshi zilisafirishwaje hadi kumilikiwa na raia? Na je, wanahabari walioshiriki katika kukupeperushia wewe taarifa kuhusu mashambulizi kutoka Mlima Elgon wana majuto yoyote? Usikose kujiunga nami kwenye sehemu ya pili ya Kovu za Stahamala, Mlima Elgon.